Mtazamaji, twakufahamisha tu kwamba mdahalo huo kwa marefu na mapana ni saa 3 kwenye taarifa zetu, na yuyu huyu Frida
Na Mwaka, na leo amezungumza nini?
Kimombo. Ulimi utamuuma leo. Tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba familia ya marehemu Daktari Laban Kiptoo Lang'at aliyeuawa wiki jana sasa inasema mwana wao aliuawa na watu wanaowafahamu kwa tuhuma za wivu wa kikazi.
Na akizungumza wakati wa mazishi yake nyumbani kwa babake katika shamba la Chematich huko Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia, familia ilimsifu daktari huyo wa umri wa miaka 26 kama nidhamu na nguzo ya familia.
Na mtazamaji, ni kwamba marafiki, viongozi na majirani walihudhuria sherehe hiyo ya mazishi ya Daktari Kiptoo ambaye alikuwa mhudumu wa matibabu katika hospitali kuu ya Nakuru PGH. Kiptoo alifariki tarehe 13 mwezi Januari na matokeo ya uchunguzi wa maiti yalifichua kwamba daktari huyo alifariki kwa kunyongwa kwa mkono.
Familia hiyo sasa inaitaka serikali kuharakisha uchunguzi.
Ili turidhike.
Hii investigation tunaona inachukua muda na si kitu haingechukua muda sababu kijana amenyongwa ndani ya hospitali.
Na serikali ikishindwa kwa sababu ni binadamu, Mungu yuko na baka atafunua huyo hawa watu wote